Tangu nianze zoezi hili ni kiasi gani cha fedha kimerudishwa? Kwa jana asubuhi zimerudishwa shilingi milioni 576,962,274 zimerudi kwenye akaunti zipo, ambazo sasa Watanzania waliolengwa kwenye kundi hili watamshukuru Mungu kwamba zamu yao imefanya nini? Imefika, na wabadilishe maisha yao. Ndio maana tumekuja kama serikali kuona lengo zuri la serikali ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anapambana katika kusimamia ilani, kuona kwamba ajira zile ambazo sio rasmi ikiwemo kupitia mifuko hii inanyanyua maisha ya wananchi kiuchumi. Kwa hiyo kwa kampeni yetu hii kubwa tutajiridhisha waliopewa huko nyuma, zamu ya wengine pia kupewa mikopo nao imefika. Kwa Sengerema mpaka jana zilirudi milioni 49.8, Buchosa milioni 82.3, Mwanza Jiji milioni 148.5, Kwimba milioni 96 kwepo jana. Kwa hiyo dalili za awali zipo kwamba pesa hii irudi sasa kwa ajili ya wengine, japo tuna changamoto moja. Je, hata yule aliyerudisha mkopo wote, zaidi ninyi maafisa maendeleo ya jamii, maisha yao yamebadilika? Hiyo study hamna aliyeifanya vizuri, kwa sababu vikundi havitembelewi.
Yapo mambo ambayo kimsingi tunakiri kwamba yamekuwa yakifanyika katika halmashauri zetu yanayohusu utoaji wa mikopo, lakini pia yapo ambayo tunakiri wazi kwamba yalikuwa yafanyiki, na kupitia kikao hiki tuombe sana wakurugenzi wetu wakawe tayari kuyapokea yale ambayo yapo katika kanuni hizi pamoja na yale maboresho ambayo yameambatanisha katika kanuni hizi ili kwenda kuleta usawa na utulivu katika halmashauri zetu tunapoenda kutekeleza majukumu yaliyoainishwa katika kanuni hizi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yapo majukumu ambayo idara za halmashauri zimekasimiwa kuyafanya. Kamati kwa maana ya idara ya ukaguzi haitimizi majukumu yake katika halmashauri ipasavyo, sio tu katika miradi ya vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu, lakini pia hata kwenye kufuatilia fedha zinazoenda kwenye miradi ya maendeleo, kwenye mashule, kwenye maji, kwenye elimu, kwenye afya. Kamati hizi kwa maana ya hii idara ya ukaguzi haitimizi majukumu yake vizuri, kwa sababu sisi kama baraza la madiwani taa yetu ya kutuonesha kwamba mahali fulani kuna changamoto ni idara ya ukaguzi. Sasa kama wao hawaendi kuyaibua yale mambo, sisi kama madiwani hatuna utaalamu wa kwenda kujua kwamba hapa mahali hapa kumefujwa fedha. Kwa hiyo hao wana jukumu kubwa, sio tu kwenye hivi vikundi, lakini pia kwenye kukagua miradi hiyo, na watusaidie sana.
Mkuu wa wilaya nani wa wenyeviti wa halmashauri. Mimi kwa majina naitwa Sikitu Salum Sanziote, ni diwani viti maalum, pia ni mwenyekiti wa kamati ya huduma za uchumi, elimu na afya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nikushukuru kabisa kwa ubunifu wako mzuri. Nina imani katika Tanzania nzima wewe ndio umeanza kufanya mambo mazuri, kwa sababu ninakutambua vizuri hata kwa upande wa miradi wewe huwa unaanza, na kwa upande wa miradi kwa mfano machinga ulivyotuletea taarifa ile, tukaenda sisi nani Dodoma mpaka tukaenda Geita. Kwa kweli nakushukuru sana. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kama jiji la Mwanza, japo tulichelewa kupata mafunzo haya na kuja kwetu safari mpaka kufika hapa, hatujutii safari yetu. Tunafarijika, tunafurahi sana. Kwa kweli mambo uliyoyaongea haya ni mazuri mno na mikakati uliyoyaongea ni mizuri. Mimi awamu yangu ya 4 hii, lakini sijawahi kuona kwamba kwenda kukagua miradi, kwenda kukagua vikundi kabla ya kuchukua mikopo.
Sina na wala sijui, na sio kwamba siko kwenye kamati ya fedha. Kwenye kamati ya fedha niko kwenye awamu tatu zote, niko kamati ya fedha, yani awamu tatu hizi, yani zile tano tano tatu niko kwenye kamati ya fedha, lakini sijawahi kuona hilo. Kwa hiyo hili kwa kweli ni ubunifu mzuri, umetupa mambo mazuri, tutakwenda kuyafanyia kazi sisi pamoja kabisa, tutashirikiana na wewe. Lakini lingine ambalo niseme, vikundi vingi vingi ambavyo vipo vilivyopokea pesa, kwa mfano 2015 na 2020 katika jiji letu la Mwanza, ni vikundi ambavyo vingine tulikuwa tunaingia navyo kwa ile mwemko wa vyama vingi, tulivyotawaliwa na vyama vingi, tukawa tunaenda kutoa elimu. Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa UWT, mimi mwenyewe nilikuwa na vikundi vingi ambavyo tuliviingiza kwenye awamu hiyo kwa ajili ya nini? Ya ule mhemuko. Lakini wavikuta sasa hivi wamepata pesa lakini hawakumbuki kulipa, na unakuta vikundi vingi vinakuwa viko na sio si wote wana Chama cha Mapinduzi, viko unakuta vikundi vingi viko ndani ya UWT ambavyo 2015 katika jiji la Mwanza na 2020. Lakini tunajitahidi kuwapa elimu ili waweze kurejesha. Na kwa hali hii ambayo uliotupa nguvu kwamba kila mwezi zinatengwa pesa kwa ajili ya kwenda kamati ya fedha kwenda kukagua vikundi kabla ya kuchukua, hiyo tutapata heshima kubwa sana. Hata ukirudi kwenye vikundi ukaviambia lipeni pesa, kwa sababu tayari tumevikagua na tumevipa maelekezo na wanajua ni sisi ambao tuliowasababisha kupata ile pesa, ni lazima watalipa tu hiyo pesa. Tunakushukuru sana kwa shughuli zako nzuri na tunakuombea uendelee na shughuli hizo. Asante